Kwa sababu tunafanya the first waste to energy project kule Dandora. Ile takataka ambayo iko hapo itaanza kuwa kawi 45 megawatts of power. That place that has been a dump site will be transformed. We thank you because tomorrow you have instructed that we negotiate the power purchase agreement ya hiyo kawi ambayo itaingia kwa grid. In 2.5 years it will be complete and Nairobi will be transformed to be the cleanest city in the continent of Africa because of your support for us. Na inapoanza nimepata sasa lori zaidi ya 200 ambazo zitakuja, vijana wetu wa Green Army na wale wa Climate Works, please utusaidie. Ifike tu 50,000 boss. Dimanga imekuwa noma sana Nairobi. Hao wanaelewa ile kitu nasema. Ya mwisho, Your Excellency, on behalf of the MCAs and the leaders of the city of Nairobi, it's really to encourage you. Take heart and be strong. Be strong. The capital city is behind you. We have leaders from all the political parties. Ni Wajackoyah tu ndo tumekosa. But we have everybody else solidly behind you. Vile Ichung'wah amesema, take full control. We don't want to be derailed. Sisi tunafanya kazi kwa mpangilio. Juzi tumekuwa na mambo ya soko, tumekaa na viongozi wa soko, wamekubali because imekuwaje Nairobi town katikati ya barabara kuna malori zinatoa mboga hapo, it is congested, wamama wanakaa kwa barabara. Wamama wanakaa kwa barabara. Remember, Your Excellency, in Londiani 52 women were killed because of an accident on the road. Na mimi nikisema ati hawa jameni, tukuje kwa mpango, tuko na soko kubwa hapa Kangundo Road. Kuna viongozi ambao wananiambia hapana, hatusifanye hivyo. Your Excellency, I want to assure you, I am the governor of Nairobi. Uliniombea kura tukachaguliwa kufanyia kazi watu wa Nairobi. Nairobi tutapanga vitu kwa mtaratara, tutarudisha order kwa mji wetu for the benefit of our people. No one is going to pull us back. No one is going to derail us. We will keep consulting our people. Ama ni aje, si mlinichagua? Na mimi nawashukuru, thank you. Erokamano, ndamucokeria ngatho, orio mno. Si mlinipatia kazi niwe governor ama niwe governor nusu? Si governor kamili wa Kanairo. Mnataka niendelee kufanya kazi ama nianze kubabaika babaika nikiombaomba kila mahali ruhusa? Si nifanye kazi? Nikalie kiti na sio mimi nimesema. Hakuna prefect wa Nairobi. Na ngumi ni ngapi? Ni mbwekse. Your Excellency, thank you for your support and your guidance. We will continue working. We will continue restoring hope for the people of Nairobi County. Saizi watoto wetu 310,000. In fact, kama ungekuwa uende Nyeri, tungekuonyesha jikoni hapa Umoja One uone. 310,000 children are eating every day at 5 shillings. Shilingi 5. Kuna wazazi ambao hata hawana hiyo shilingi 5 tunawapatia bure. We are making a lot of progress and strides as a county, and it is because of your support and leadership. Watu wa kanisa, Bishop, I appreciate you. Zawadi yako nitaka nikupatie mwenyewe, nitakupatia zawadi yako. Najua kuna maneno maneno hapa tumeongea na wewe, tutaitatua. Haiwezi kuwa mzuri kanisa na county ati iko kotini kwa sababu ya ardhi. Haiwezi, sio nzuri. Hiyo tutatatua hata kama ilianza kabla yangu niwe nikiwa senator, hata wakati ya Kidero akiwa governor. I will sort it out, Bishop. So please rest assured, because of your friendship with our president. Yani from 2010 rais ulikuwa hapa. Hata haukuwa rais, haukuwa deputy president, ulikuwa mbunge. Utaniambia mlijuana wapi? Juu ulikuwa mbunge wa Ushago. Sasa ulikujaje Outer Ring Road kukutana na pastor? Utanieleza. But because of that friendship, tutasaidiana kujenga kanisa. Nitatoa mchango. We are going to contribute to build this church because I have learned and you have taught us, if you take care of God's business, he takes care of your business. When you take care of God's business, he will take care of yours. Watoto wako hawatapata njaa, watoto wako hawatapata ugonjwa. So mimi mchango yangu iko hapo, ili rais akibarikiwa pia mimi nibarikiwe. Hii band wamecheza mzuri sana. Huyu ndugu yangu amechuna hiyo gitaa mpaka rais akatabasamu. Lakini nimeona hakuna bass guitar. Iko wapi? Mimi nitanunua bass guitar. Juu unaona kuna bass amp. Nitawanunulia bass guitar, alafu nitakuja nicheze mimi mwenyewe. Juu mimi najua hiyo kazi, nilikuwa kwa worship team. Kwa hayo mengi, tafadhali naomba tumkaribishe rais wetu mpendwa William Ruto, tumpigie makofi. Welcome, Your Excellency.
Asanteni sana, tafadhali tuketi chini. Thank you very much. Baba wetu Askofu Samuel Njiriri na viongozi wote wa maaskofu pamoja na wachungaji, ndugu wa Kristo wa Stewart, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi ya kufika hapa tena. Kama vile mumeelezwa, mimi nilikuwa hapa 2010. Wakati huo nilikuwa mbunge wa Eldoret North. Lakini kwa sababu ya undugu na urafiki wa Kikristo na askofu wetu, nilikuja hapa kuungana na nyinyi wakati tulikuja kuanzisha kanisa hii. Leo nimefika hapa tena katika celebration ya miaka 14. Na pongezi nyingi kwa uongozi wa kanisa hii na shukurani nyingi kwa Mwenyezi Mungu kwa yale ametutendea kama watu wa kanisa hii na watu wa nchi yetu ya Kenya. Pongezi Askofu for what you have done to this church as the spiritual leader of this church. Continue for praying. Thank you very much for praying, not just over the church, but also over the nation, and also praying over our lives as leaders and as Kenyans. Tunawashukuru sana kwa yale mazuri mnatenda katika taifa letu la Kenya. Mliniombea wakati wa uchaguzi na Mungu akatupatia ushindi. Nataka niseme tena asante sana. Na vile niliwaeleza, nitafanya bidii kuhakikisha ya kwamba yale Mungu amepanga kwa ajili ya taifa letu la Kenya yanatimia. I am sure, I am confident, I am persuaded that the will of God is going to happen in Kenya. And no man, no force, nothing will stop the will of God from coming through for our nation. I am very clear in my mind. So asante sana Askofu kwa kutukaribisha na kwa kutualika katika sherehe hii ya muhimu sana. Tasema tu mambo mawili ama matatu. Niliongea na askofu na nikamwambia juzi, alinipigia nikaona askofu amepiga mara tatu nne, nikaona hapa iko maneno. Nikampigia akaniambia tuko na celebration na ulitumana wakati mwingine, safari hii nataka ukuje mwenyewe. Nikaona hata hii sio kuomba, ni amri. Sasa nikajaribu kumwambia askofu, unajua niko na safari Ijumaa naenda kule Ujerumani kwa sababu niko na kazi ya nchi, niko na vijana mamilioni hawana kazi. Nimeongea na rais wa Ujerumani, amenikubalia ya kwamba tunaweza kuwa na mkataba ya vijana wa Kenya waweze kufanya kazi kule Ujerumani, na naenda kuweka sahihi hiyo agreement. Pengine nitachelewa. Akaniambia nitakuombea Mungu usichelewe. So nimeenda Ijumaa nikafanya hiyo kazi, na mimi nataka nimshukuru Mungu. Jameni, nchi yetu ya Kenya inatambulika duniani kote. Pale Ujerumani, Kenya ikawa ni nchi ya kipekee bara la Afrika kupata mwaliko wa kushiriki katika festival ya Citizens ya Ujerumani. Mbali na hiyo, sasa tuko na mkataba ambayo vijana wa Kenya wataweza kufanya kazi wakiwa Kenya, kampuni za Ujerumani. Tuko na nafasi ingine tena ya kwamba vijana wa Kenya wanaweza kwenda kusoma na watapatia visa ya masomo.